Leo bodi ya ligi imetangaza tarehe ya dabi, tarehe 15 mnaenda kucheza na Mnyama, mnapeleka timu uwanjani.
Mnyama kama mnyama, sisi mechi 184 tushaimaliza. Sisi hatuchezi blaza, mechi hatuchezi kabisa, hatuwezi kupishana na viongozi wetu jinsi walivyosema, basi hata sisi hatuwezi kupishana nao. Matawi yote likiwemo tawi la Singida. Sawa, mimi ndo msemaji mkuu wa tawi la Singida, nasema hivi, hatuwezi kupishana na viongozi wetu. Mechi 184 hatuichezi blaza. Nia na mazumuni nadhani inafahamika. Barua ya kwanza aliyotoa Simba alisema Aleti hawezi kucheza mashindano yoyote hapa Tanzania, mashindano yoyote ya ligi kuu yanayosimamiwa na TFF. Alisema Simba hawezi kucheza mpaka wale waliowazuia uwanjani wasiingie uwanjani wapewe adhabu. Yeye ndo alianza kusema yani aleti timu. Sisi tumekuja kukandamizia kwamba mechi 184 tumeshaimaliza blaza, hatuchezi mechi. Kanuni zinasema kwamba unapoenda siku moja kabla ya mechi ukizuiliwa, sawa, mechi haifi, mechi inakuwa iko pale pale, isipokuwa adhabu ndo zinatolewa. Angeleta timu tukacheza. TFF wanaleta ule usiasa kwenye mpira, wasilete usiasa kwenye mpira.
Lakini mlipeleka kesi kasi, mnaambiwa mrudi kwenye TFF. Nyie mnasema muiamini TFF, lakini bado mnacheza mashindano yale yale.
Na ndo mwandishi, na ndo maana nachokisema kwamba sawa, baada ya kasi kurudisha TFF Federation, sawa, sisi tukaona ni uhuni ambao unatendeka pia, ndio maana tumepeleka barua FIFA. Wale mbona wataongea tu, watasema wale wa kawaida sana, wale sisi watasema hatuchezi dabi na tunamsubiri.
Kwa hiyo nyie hamchezi dabi tu, mechi zingine mnacheza.
Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamwomba mfunge Black Star, tunamsubiri CRDB. Yaani sisi kiu yetu yeye tunacheza naye CRDB, lakini ligi mechi 184 tumeshamaliza.
Bam, mtapokonywa pointi bwana.
Sisi umesikia kaka? Sisi kama Yanga Afrika hakuna timu yenye msimamo kama Yanga Afrika. Sisi tumeshawahi kugomea nembo ya mdhamini wa ligi kuu Tanzania bara na visiwani, tuligomea na ikawezekana tukabadilishiwa rangi.
Naika
Haiwezekani, haiwezi kuwa eti mnyama ashindwe kuja uwanjani turudie mechi, haiwezekani, ni kitu ambacho hakipo. Na kurudia tena nakwambia hivi, mechi 184 hatuchezi bro, tumeshamaliza hiyo game, tunamsubiri mnyama CRDB benki, kama atafuzwa atamfunga Black Star, tukutane naye CRDB.
au kuna kingine tofauti na hichi?
Hakuna kingine, tumesikia wengi sana.
Mbona mnamkimbia Mpanzu?
Mpanzu wa kawaida, Mpanzu wa timu ndogo, Mpanzu sio kufananisha na mziki uliopo Yanga Afrika blaza. Mpanzu ni wa timu ndogo sana, Mpanzu pale sisi kwetu anaanzia nje.
Unamfananisha na nani pale kwenu? Mpanzu.
Mpanzu super sub yule kaka. Yule Mpanzu sio, yani Mpanzu kwa mpira wake sio mpira wa Mzize, Mpanzu sio mpira wa Pacome.
Kiuhalisia wa mpira, yani Mpanzu huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote wa Yanga pale. Ndio kimcomplain na Pacome. Pacome anaingia hata mara 6 pale kwa Mpanzu. Kiuhalisia wa mpira ukiutazama mwenyewe tu pale.
Hebu tuambie sasa.
Na maana hapa hawa hawaikimbii dabi bali wanamkimbia Mpanzu. Hawa wakimbii dabi wanamkimbia Mpanzu.
Wenyewe kwa namna tulivyoona baada ya Simba kutokuonekana uwanjani waliofuata hadi Bunju. Nyie mtawafuata wapi hao?
Sisi hawa si tunaenda uwanjani Mkapa, wasipofika na wasipoleta timu si ni kula pointi 3 na magoli matatu. Sheria 17 za mpira zitafanya kazi pale. Kwa ndio hivyo brother.
Hebu tuambie jina lako ni nani?
Naitwa Abdalla Kita.
Bana Kita, unakiamini sana kikosi chako. Hawa jamaa tukawashawishi wakaleta timu uwanjani, hamwezi kupasuka tena.
Hawa hatuwezi kutufunga. Alafu sawa wamesema si wanatuweza toka msimu ngapi mfululizo wametufunga mara ngapi mfululizo? Si wenyewe ndio walete tu timu. Sasa wanachogopea ni nini na kati Simba ni wa kawaida? Walete tu timu wenyewe. Simba si ya kawaida, walete timu. Mbona wanaogopa?
Wanasema kanuni.
Kanuni za nini? Kwani afu na huu mfumo wa kukimbia uwanjani ndo walianzaga wao. Kutukimbia walishaanzaga, wameshakimbia mara nyingi hawa. Simba wana msimamo. Hii hamna timu baba, wameenda Zanzibar juzi ushindoni wa goli 1 babu, mpaka wanarudi hamna ushindi wa goli 2.
Wamechukua ndoo lakini.
Ndio wamechukua lakini papatu papatu. Lakini wakija kwenye ligi wanashinda 7, 8 kawaida. Na maana ndio ujiulize, hiyo sio timu.
Bana, kushukuru sana. Naam, tumalize na kaka hapa.
Asante.
Mambo vipi?
Sasa
La kwako?
la kwangu la nyumbani naitwa Elis Makipoe.
Uliopewa na wazazi?
Ni poa pamoja sana.
Sawa. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Poa. Mimi mshabiki wa Football Club Azam.
Ah, kumbe wewe ni wa Azam.
Poa.
Umeona ndugu zako?
Nani?
Simba na Yanga. Yanga hataki kupeleka timu uwanjani, Simba anataka wakacheze.
Sawa. Wakacheza.
Wewe maoni yako ni yapi?
Issue ni kwamba hapa ni maoni, kwa maana mnatuoji.
Yeah.
Issue ni kwamba kimsingi na kiusahihi na kiukawaida kabisa, kwa namna moja au nyingine Yanga anakuwa na makosa kwa sababu after one game is not play game to yes. Yeah. Mwenyeji alikuwa Simba au is Yanga?
Alikuwa Yanga.
Alikuwa Yanga, lakini unaona kama Simba hajapata certification za tu ya mazingira sahihi ya wao kuwa kama wageni kwa sababu kufanya mazoezi na nini hivi. Sisi tuko Azam. Oh no,
Wewe unaonaje game ipigwe?
Game
Ya Yanga na Simba.
Kimtazamo naona kama kutakuwa kama wanasaisha mapungufu na kuweka mambo sawa. Inaweza kama kuna makubaliano. Ikichezwa inakuwa ni uungwana.
Yanga anasema wapeleke timu.
Hawapeleki Basi kama hawapeleki Yanga, issue ni ndogo. Kama sheria za soka zinazingatiwa, huu mtazamo. Simba apewe pointi 3. Habari ndio hiyo.
Apite hivi.
Simba apewe 3 apite hivi. Sababu ashatibua mazingira na nini vile.
Mimi nakushukuru sana.
Hiyo issue iko OG hadi Ulaya. Wewe Yanga, Simba apewe 3 ku.
Alafu apite hivi.
Umeumwaga. Simba ana shida gani kimataifa muonekano? Apewe 3 apite hivi. Hiyo chenga kwenye ligi. Simba anapewa 3, sisi hapa kitaa yes.
Mara mpanzu mmoja sana Pacome 7.
Hey. Wanaweza kaleta timu uwanjani na wakawapiga vile vile.
Walete, Hawawezi. Bila ulozi hawawezi. Hawa wazee wa ulozi.
Wewe unahisi kwa sababu gani wanahofia kuleta timu uwanjani?
Asi wachawi, yaani dawa zao zilishafutwa ile mechi. Baada ya kuwazuia Simba kwenda kufanya mazoezi. Maana Simba wangeingia kufanya mazoezi dawa zao zingekata. Wameambiwa na mganga wao wasilete timu tena, watafungwa nyingi sana. Nyingi sana watapigwa.
Sawa, kwa hiyo wewe unakiamini sana kikosi chako cha Simba?
Mimi nakiamini 100%. Hatujafika finali.
Lakini mwapiga piga hao jamaa.
Hatujafika finali bahati mbaya. Kikosi bora tunacho.
Okay. Sawa, kwa mwaka huu nini fresh amui tena mwembe wa uwani.
Haiwezekani mwaka huu. Tunawapiga.